Kwamba leo tarehe 23 mwezi wa 12 2021 majira ya saa 3 za asubuhi katika barabara kuu ya kutoka Karagwe mjini kwenda Kihanga uelekeo kuelekea wilaya Misenyi imetokea ajali ya barabarani iliyohusisha gari kubwa la mizigo kuacha njia na kupinduka na kusababisha vifo vya watu wanne katika eneo la Kishoju ambalo liko jirani kabisa na hapa Karagwe mjini. Gari hilo ni gari lenye namba T 654 DRW Scania lenye tela namba T 638 ADD ambalo lilikuwa linatokea upande wa Karagwe mjini kwenda huko Misenyi likiwa limebeba shehena ya magogo. Baada ya kufika kwenye eneo hilo, eneo la Kishoju ambapo kuna kona kali na mteremko mkali sana. Nafikiri hiyo barabara mnaifahamu. Kuna kona kali pamoja na mteremko mkali sana. Kwa hiyo ilipofika kwenye eneo hilo na penye kona hiyo, inaonyesha dereva gari hilo lilimshinda, aidha kutokana na kufeli kwa breki ama hitilafu za kiufundi zilizochangia kufanya dereva gari hilo liweze kumshinda na hatimaye kuweza kupinduka. Wakati wa tukio mvua kubwa ilikuwa inanyesha, lakini pia kulikuwa na ukungu ambao pia nao inawezekana ukawa umechangia tukio hilo kutokea. Lakini uchunguzi wa awali unatuonyesha ni uzembe mkubwa wa dereva kushindwa kuchukua tahadhari katika eneo hilo ambalo lina mteremko mkali pamoja na kona kali. Na katika barabara hiyo, mwanzo kabisa mwa barabara unapoanza mteremko huo, kuna kibao kinachomtahadharisha dereva kwamba mbele kuna kona kali, kwa hiyo achukue tahadhari. Sasa inawezekana dereva hakuzingatia maelekezo ya kibao hicho na hatimaye ikatokea ajali hiyo ambayo imesababisha vifo vya watu wanne ambao ni Saidi Twalib Mahaba mwenye umri wa miaka 27, huyu ni Mdigo na ni mkazi wa Igombe, wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga, na inasemekana huyu ndiye aliyekuwa dereva wa gari hilo. Lakini mwingine ni Mohamed Seif Muba mwenye miaka 31, ni Mdigo, huyu ni mkazi wa wilaya ya Mkinga na inasemekana pia alikuwa ni tingo wa gari hilo. Na mtu mwingine amefahamika kwa jina la Yasini Abdalla Goa, bado umri wake haujafahamika na makazi yake. Lakini wanne ni Emmanuel Salu Nchele, miaka 34, huyu ni Msukuma na ni mkazi wa Mji Mwema, wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Inasemekana kwamba hao watu walikuwa wote wamekaa mbele kule upande wa dereva kwenye kebini na wote wameweza kufariki hapo hapo kwenye eneo la tukio. Na inasemekana pia huo mzigo wa magogo ulikuwa unatokea huku Karagwe kwenda mkoani Shinyanga. Tunaendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Nichukue fursa hii kutoa wito kwa madereva kuwa waangalifu muda wote wanapoendesha magari yao huko barabarani, kuzingatia sheria zote za usalama barabarani ili kuepukana na ajali za namna hii zinazochangiwa na uzembe mkubwa wa madereva. Na hasa pia kipindi au nyakati hizi za mvua zinaponyesha, ni lazima madereva wao makini, sababu mvua inaponyesha hali ya barabara kunakuwa na utelezi, kunakuwa na ukungu, kwa hiyo lazima madereva wawe makini sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa onyo kali kwa madereva ambao wanaendesha kwa uzembe, wanaendesha kwa kutokuheshimu vibao na alama za barabarani vinavyowatahadharisha kuchukua tahadhari na wao kutokuzingatia hayo. Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera halitasita kuchukua hatua kali kwa madereva wanaofanya uzembe huo, na uzembe wao umekuwa ndio vyanzo vya kusababisha vifo vya Watanzania pamoja na uharibifu wa miundombinu na mali za umma.
Na ukimalizia na majina.